Tuzungumzie kuhusu filamu ya Ndondo, Asha Boko.
Mm.
Uliigiza wewe, Aunty Ezekiel, Jimmy Mafufu, lakini hasa ni filamu ambayo umeigiza kama mama ambaye mcharuko, anatembea na bwana mwanae.
Eh. Eh.
Ilikupa changamoto gani kufanya filamu hii?
Yaani rafiki yangu ile movie ni hatari.
Hatari mbona sandogo?
Yaani kwanza mtaani watu wanasumbua ile, yani mtu akikutana na mimi lazima niulize, yani kuna kile kipande ambacho wewe umezunguka uchochoroni ukakaa ukawa unavuta bangi. Yaani pale umenichekesha sana wewe, yani wewe mama umepinda. Unajua kupinda yani nimeonekana kwamba nimepinda.
Mama. We mama upewe tu tuzo. Unafikiri mpaka ganja unakula?
Na kipande kingine nilichokipenda kile tulichocheza na aunty, yani nilivyomchukulia bwana da. Yaani kile nimekipenda afu vile kimeniumiza kwa sababu nahisi yani itakuwa kuna watu wenye tabia kama hizo. Kwa hiyo mimi kama nilikuwa naelimisha kwamba watu wasiwe na tabia kama hizo, kwa sababu yani unapokuwa mcharuko zaidi, unapojana na mtu mzima, basi jichukulie kwamba wewe ni ushakuwa mkubwa.
Wengi, wengi, wengi.
Usifanye mambo ya kijinga. Mwisho wa siku, kwa sababu huwezi kujua mtoto wako anapozurura. Mwisho wa siku sasa ukiwa unapenda sasa watoto wadogo, mwisho wa siku unakuja kutembea sasa na mwanamume wa binti yako. Sasa matokeo yake mnapata fedheha.
Kweli. Dasha, nikwambie kitu eh?
Mm.
Dunia sasa wanawake wengi wanene wanakosa confidence. Wewe una confidence.
Mm. Shoga yangu mimi sina wasiwasi na mwili wangu.
Kwanza nakwambia mimi nimefanya interviews. Hii ya kwako kiboko.
Yeah.
Nasikia raha, naona kana kujua miaka mingi kwa nini?
Bwana wewe tafadhali wewe.
Wallahi nakwambia.
Unasikia raha ndani ya nafsi yako.
Wallahi.